Jessica, tuende kwa Evans pale kuhusiana na swala la kadi nyekundu, na hili sasa limeleta pia mtanziko kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Na mgagaziko.
Yes, na watu wamefunguka kwamba hapana, ile kadi haikuwa sahihi na mwamuzi aliwadhoofisha Namungo, kwa sababu baada ya kadi nyekundu matatizo yakaanza kuwa mengi zaidi.
Au akina nani sasa wanasema wewe au wadau?
Wadau sasa. No. Wadau huko kwenye mitandao.
Kwani tuseme wewe hujapita kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, okay. Ah.
Na hata kama hujapita kwenye mitandao ya kijamii, wewe mwenyewe umeonaonaje yani kuhusiana na ile kadi nyekundu ambayo imetolewa? Kwa sababu ukiangalia Namungo toka wameanza mchezo mpaka kufika dakika ile ya 30 na walikuwa wako vizuri, wanafanya kazi yao ipasavyo, lakini baada ya ile kadi nyekundu ni kama walipoteana. Swala la kadi nyekundu linaweza lisiwe tatizo sana kama ilikuwa ni kadi ambayo inaeleweka kwa nini imetoka. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mwenye jibu la moja kwa moja ile kadi ilikuwa imetoka kwa sababu zipi, yani kadi inahusiana na nini, Evans?
Yani mimi jana nilikuwa na mambo mengi sana kichwani najaribu kufikiria. Sijui sababu ya msingi ya red card kutoka ni nini. Ila mchezaji wa Namungo anasema, referee anasema mchezaji wa Namungo ambaye ni Mkombozi alimpiga Leonel Ateba. Ila ukiangalia lile tukio si
Kwa maelezo ya
Kwa maelezo ya captain
ya huyo mchezaji captain wa
Masawe.
Masawe.
Masawe, kwa maelezo yake anasema mwamuzi anasema Mkombozi alimpiga.
Alimuuliza bwana vipi?
Yes. Yani ukiangalia kwenye lile tukio sio ni movement yoyote ya Leonel Ateba kupigwa. Sijaiona hiyo movement na sijaona hilo tukio. Na kitu kilichonishangaza ni kitu kimoja. Mwamuzi ameshaita, amepiga filimbi kwa sababu ile ilikuwa ni clearance tayari, watu wameshaondoa mpira unaelekea golini kwa Simba. Kapiga filimbi, kaenda kaamua alichokiamua, amenyosha red card. Yale yaliyotokea yote, mpira kurudi, faida wanapewa Namungo na sio Simba ambao ndo walikuwa na umiliki wa mpira kwa wakati huo. Muda anapiga filimbi, mpira ulikuwa tayari uko kwenye himaya ya Simba na aliyekuwa ameutuliza mpira alikuwa ni Che Malone. Muda filimbi inalia. Sasa najiuliza kama kosa limetokea ndani ya 18 ya Namungo na aliyecheza aliyefanya hilo kosa ni mchezaji wa Namungo, faida wanapataje tena Namungo ya mpira?
Wa Namungo.
Unajua mimi hili tukio nilivyoona limetokea, kwanza nilistuka kwa sababu sikuelewa exactly ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea.
Ndio.
Kimetokea.
Mwanzoni nilihisi labda Derrick Mkombozi atakuwa ametoa lugha ya matusi na hususa kwa mwamuzi. Lakini nilivyoangalia distance ya mwamuzi na Derrick alipokuwa, kulikuwa kuna distance kubwa. Kwa hiyo hata kama ni tusi, I don't know kama lingefika moja kwa moja kwa mwamuzi. Lakini nilichoshangaa ni kwamba amepewa red card. Nikawa nasubiri kupata evidence. Nadhani nimepata evidence zaidi baada ya kauli ya Jacob Masawe. Masawe kama alivyozungumza Evans, anadai kwamba Ateba alipigwa. Juma, kiangalia lile tukio ilikuwa ni penalty. I mean corner. Ile kona wachezaji wa Namungo wengi wamerudi kwenye box. Kuna baadhi ya wachezaji wa Simba nao wako kwenye box wanasubiri kudefend kwa sababu walitarajia ni aidha itapigwa in swing au out swing.
Ndio.
Ile kona Mpanzu alianzisha fupi kwa Kapombe, yani hakupiga direct kwenda kwenye box. Kwa hiyo watu wakawa wanahama kwa sababu mpira tayari umetoka kwenye byline unarudi kwa Kapombe, ina maana na nyie inabidi mrudi mje kudefend cross ambayo itatoka kwa Kapombe.
Mrudi.
Juma, nimetazama lile tukio zaidi ya mara 15.
Umerudia ukatazama picha vizuri.
Yani nimezoom. Kiukweli sioni tukio la Ateba kupigwa. Sioni.
Kilichoonekana ni reaction ya Ateba.
Yani
Lakini Ateba alionekana amereact yeye.
Amereact.
amereact vipi?
Yeah. No, aligeuka.
Haukuona anageuka?
Reaction ni mambo ya kawaida ndani ya uwanja.
No. Huwezi kureact kama kuna kitu.
Unajua kama Ateba angepigwa nilitarajia angeenda chini.
Anaweza akapigwa asianguke.
Kwa nini?
Lakini nyinyi mmeona wapi kama kapigwa?
Yani
Mimi sijaona. Lakini swala la kwenda chini ni swala jingine.
unajua nini?
Sio lazima ukipigwa uende chini.
Unasikia mamdogo? Yani tumeona mara milioni hizi games. Uko kwenye penalty area unapigwa, unajua kabisa hii ni red card kwa mpinzani. Unaenda chini. Sasa hata hiyo ambayo unakisia
Hiyo ni mbinu.
Hivi kombe la dunia wakati Zidane anampiga Marco Materazzi, sio?
haionekani kama kapigwa.
Hakuna aliyeona kilichotokea zaidi ya kuona Ronaldo
Reaction ya Materazzi ilikuwaje?
kabla Yani wakati watu wamezungumza kule, watu wameshaondoka, huyu unamuona anaenda. Ghafla unamuona huyu amegeuka kurudi.
Anguka.
Zinedine anageuka kumrudia Materazzi.
Kurudi kwamba kuna kitu, hiyo ni reaction.
Kimetokea.
Kwa hiyo swali langu la msingi lilikuwa ni
Kwenye hiyo reaction ndo kwenye reaction ya nani?
Reaction ya Materazzi.
Ya Ateba. Alikuwa ni kama wanaondoka lakini akageuka kama ana shauti fulani ameshangaa.
akageuka.
Na mimi labda
Yani unless watuambie Mkombozi alimnyoso Ateba.
Ndio hii taarifa ambazo watu wanasema, kuna taarifa zipo hapo kwamba ambazo kwa kweli
Alimfanyaje? Alimfanyaje?
amemjuma Nyoso.
Kama alimnyoso.
sisi hapa hatuna uhakika na taarifa hii ambayo, na kama hatuna uhakika na jambo sisi
Alimshika maungoni au?
Ngoja kwanza.
wanasema
Lakini kitu kingine
bado
Bado yani
tunaangalia kwa engo ambayo tumepewa, kwa engo ambayo tumeona.
tumeona na yes.
Lakini kama tungeangalia kwenye engo ya upande wa nyuma ya goli, pengine tungeona kitu kingine. Hatujaona lakini kitu chochote.
Azam pia wanatukosea.
nimekuwa naongea hapa mara kibao.
Azam TV wanatukosea, wametunyima engo ambayo ingeweza kutuondolea utata.
Yeah. Tungeona kitu.
Kama tunasema ligi yetu ni ya 4 kwa ubora, then hata Azam na wao wanatakiwa kuboresha baadhi ya vitu.
Boresha. Kazi ni nzuri, waboreshe.
Waboreshe, yani waboreshe. Kwa sababu pale tungepata engo ambayo inaonesha kabisa, tusingekuwa na huu utata. Lakini sasa hivi ni speculation.
Kabisa.
Yeah.
Unaangalia, una zoom, picha haionekani kwa uangavu kwenye lile tukio. Yani
Basi inabidi sisi tuondoke na tulichokiona sasa.
Yani
Tuachane na hii story tunaambiwa sijui mtu alishikwa maungoni, hiyo sisi
Alipigwa, sijui alifanywaje.
mimi
hatukuona.
Sisi hatujaona.
Mtu matusi pia huoni mazingira ya hayo matusi.
Hatujasikia.
yani unajua Juma, ukijiuliza kwenye kauli ya matusi, ukiachana tu na umbali, mimi mwamuzi angekuwa ananiambia labda Mkombozi alimtukana Leonel Ateba, ningemuelewa.
Lakini isingefaa kuwa red card.
Ila sio Mkombozi kumtukana mwamuzi.
Utakiwi kutukana pia.
Sawa.
Ni kosa, yani kutukana tu ni kosa.
Ndio ni kosa, lakini ulisikia kwa umbali aliyokuwepo
Hata mwenzio ukimtukana.
Ndo nasema sasa, yani ndo nasema angekuwa ametukanwa Leonel Ateba ingekuwa sawa.
mwamuzi?
Ila kwa umbali aliyokuwa mwamuzi, hata kama Ateba ametukanwa, sidhani kama mwamuzi alikuwa anaweza kusikia.
Nadhani kuondoa utata huu tungempigia mwenyekiti wa chama cha waamuzi.
Sasa tumpe
Kwani
Sasa chama cha waamuzi namba ninayo, lakini ule mzee pengine alikuwa Kigoma kwao.
Hakiwezi, hamna kitu kina
ripoti ya Kamisa huwa inatoka lini?
Ndo inakuja watakaa
Watatoka na ripoti kwenye kamati ya masaa 72.
baada ya masaa 72. Na
Okay.
Taarifa ya ligi.
ile ripoti pia hawawezi kuisema hiyo public.
Kwa sababu gani? Kama Mkombozi ni speculation, sina uhakika kwa sababu sikujua kilichotokea.
Yes.
Kama alimnyoso Ateba lazima atapata bani. Yani lazima atapata bani. Yani haitoishia kwamba anakosekana kwenye mechi 2 3, hapana, lazima atapata bani.
Sure.
Tutakuwa tuna uhakika. Lakini kama hakumnyoso Ateba, red card pia ifutwe kwa sababu hatukuona tukio la
Yeah.
yani mimi sijaona incident ya hiyo red card.
kupigwa.
Yani
Sasa mimi nadhani pia wakina Pablo wanaokwenda field na Nasib Ateba, mechi ikiisha si wao wanaruhusiwa kuhojiwa, waje wamuoji, bwana vipi nini kili anaweza akasema kwamba mimi wakati ule tunacheza na mchezaji kuna 1 2 3, mimi si nimecheza mpira, hayo matukio unakutana nayo.
Kuhojiwa. Kwani Juma unategemea atasemaje?
Anaweza akasema mimi kilichotokea siku ile alinipiga,
yes,
Kwani okay, sawa, huyo atakuwa ni upande wa
alifanya hivi.
Kwani
pili, lakini nahodha haumwamini. Nahodha alikuwepo eneo la tukio.
Sasa mwamuzi, kuna haya ni maoni yangu ambayo sio rasmi, sio sheria.
sio sheria.
Inawezekana nahodha alichokuwa anasema alimuuliza mwamuzi, mwamuzi akamwambia huyu amempiga Ateba.
Ateba.
Lakini inawezekana mwamuzi hakutaka, kama ni hilo ambalo tunaambiwa, pengine mwamuzi hakutaka kumfafanulia kapteni kwamba huyu mtu alifanya.
Na Juma, yani unajua ile tukio mimi kuna vitu vingi linaniwezesha. Ukimwangalia mwamuzi namna ambavyo alikuwa anawaelezea wachezaji wa Namungo, anaonyesha kwamba tukio nimeliona.
Nimeliona.
Alikuwa anaonesha.
Yes, kwamba tukio mimi nimeliona. Sasa najiuliza ni tukio gani? Ndio hilo la kupigwa au ndio tukio la Juma Nyoso? Yani unajua
Lakini Evans,
La Juma Nyoso halijatajwa, limetajwa la kupigwa.
nasema, yani nasema kama ambavyo huko mitandaoni ipo. Ni kwa sababu wengi wanazungumza kupigwa, kama ambavyo amezungumza kapteni wa Namungo, kuna watu
Sasa
najua Juma, ni tukio
wanazungumza kuhusu mambo hayo.
lakini kama
ambalo yani limeleta mjadala mkubwa sana, na I hope wasikilizaji wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea pale.
yeah.
Ukimsikiliza vizuri Jacob Masawe, of course huwezi kutake Note ama huwezi kuchukua maneno yake moja kwa moja na kuja kuyatumia hapa kama
Jacob, yes.
Kuyatumia kama conclusion.
ushahidi, kwa sababu bado hujasikia yes.
Japo ni ushahidi kwetu kwa sababu kasema
Japokuwa bado hujapata ushahidi kutoka, ndio maana tumesema reference nzuri itakuwa ni hiyo kamati ya waamuzi, lakini na umesema tustiki kwenye kile ambacho sisi pale tumekiona.
tulikiona na tulichokiona inaonyesha hakuna tukio, manake ile ni red card ambayo iliwaumiza Namungo.
Hakuna tukio lolote la red card.
Of course mimi ni wakati naangalia ile tukio nikajihisi labda na makengeza, unajua.
Wewe.
Ikabidi hata baada ya kwenda nyumbani nitafute baadhi ya watu ambao naishi nao pale, tujaribu kuangalia tukio kwa pamoja na tudiscuss ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kiukweli mimi sikuona tukio lolote ambalo lilimfanya mwamuzi kwenda kutoa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Na inawezekana lisiwe tukio kwa maana ya foul, ama ikawa ni labda Mukombozi alitoa maneno ambayo si rasmi kwenye mchezo au ndani ya mchezo, lakini bado tunajiuliza, na kuja kwenye pointi yako Jessica ambayo ulisema umbali baina ya mwamuzi na wale wachezaji ilikuwa ni ngumu, labda kama kuna mwangwi uwanjani.
Maneno. Mwangu unatoka
Mwangu wa nini?
Sasa kama mwamuzi alikuwa umbali ule,
Hakuna matusi. Hakuna matusi.
Bwana, nadhani pia wachezaji wao wanaongea, tusaidiane wote hapa, namba ya Mukombozi tuipate kabla tujamaliza show tupige.
Lakini Point ya Magunga pia ina make sense. Distance ya mwamuzi na tukio lilipotokea ni mbali.
ni mbali.
Afu kulikuwa kuna line ya walinzi hapa katikati.
Yaani itokee kauli
Kwa hiyo hata kama alimnyoso mwamuzi aliona.
Ansi, ukirudia video mwamuzi anaonyesha kabisa kwamba mimi nimeona tukio.
Hii umeona. Okay, sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.